Wateja wako na mkipeana heshima kwa wateja, hata kitu chake kikibaki, na ikiwezekana give an entry ya mtu umebeba, akupe namba yako na umwambie chukua namba yetu, na tuwe na namba moja yetu ya chama. Kama hatuna, niende kuregister namba ya chama. Anaweza kwa sababu saa zingine kitu cha mtu inaweza kupotea na umemwacha Banja. So if possible, tutatengeneza hata hizi card, business card. Weka jina la company ya chairman na nani, mtu akija unampa. I'm telling you that's the best way you can sell our boda boda. Na tuseme branch yetu ingine iko Jambogi, contact person fulani, branch yetu, ama mimi nawachekesha? Eh? Mnanielewa mimi nasema? Yeah, tu hii glass ukitaka kuona tu print card, Jeremia ako hapa printie. Na kila branch tunasema sisi ni Hamisi West na tuwe na business cards ambazo tunapeana. So tunamwambia ukifika Gambogi ukitaka kwenda mahali fulani, contact person. So that mtu akitoka, hata akitoka Chiri akija mpaka Chambogo, akitaka kurudi wanapata kazi yetu ndio iko. Utaona watu wengine ambao hawako kwa hii wataanza kujiandikisha sababu watakosa business. How do we remove them from business? Tuwe na heshima na tuweke mikakati kitu kidogo kidogo tu, kadi hizi inakuwa mtu akitaka kupiga simu anaambia niko nao mahali, watasambazana, utapata we dominate. When we dominate, now we become the boda boda ya Hamisi. So mtu akiingia hapa tunajua ako kwa mkono, tunamuuliza wakati mlikuwa na kushikana huyu mtu alikuwa namna gani? Another thing that can give us uniform labda ni kwa Israeli peke yake. Hata nyumbani hapa alikuwa na nguo nyingi ya uniform sana, hata Kenya. We need to have our own trademark. Kama ni hizi, unaona huyu ako na yellow, yule ako na green, wewe huna, huyu ako tayari hapo, huyu hana, ako na kanzu, yule hana. Sasa inakuwa if possible we can create hizi t-shirts. Hizi zinaitwa namna gani? Eh? Hizi reflectors na tuandike in bold. Mtu akisoma hapa anaona Hamisi West. It's not difficult. Hata ukinunua yako mwenyewe, nunua iko plain, alafu uandike hiyo. Ama natoa maoni kwa uchafu. Andika, nunua plain na uambie andika Hamisi West boda boda, so that at least tunakuwa na something that can identify. Mtu anajua huyu ni mtu wa Hamisi. Hapana, huyu ni Tamtam. Yako ni gani? Naona wewe na yako Aspen, na yako hakuna, na yako gani Julai, yako hiyo ni na yako ile. Sasa unaona, tungekuwa na sote ambayo inaitwa Hamisi West Boda Boda, inaweza kutuletea namba kabisa ya ofisi. So tukiwa na namba ya ofisi, mtu wa ofisi ako na namba zetu, akipigiwa mtu anasema niletee pikipiki, niko Banja. Na wewe mtu wa ofisi yule ambaye amevolunteer, unapigia mtu wa Banja, unamwambia mtoto mtu wa Banja akuletee. That's how kampuni hizi ndogo ndogo za magari zilianza. Eventually tukaamua nao pesa tumekusanya mwaka huu, kila group peleka hii, tunanunua gari yetu. Tunatoka kwa pikipiki, tutakuwa na pikipiki, lakini tunanunua gari iongezee business yetu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa point nyingine ambayo ningependa kusema ni kwamba how do you respect others? My friends, huwezi kulipa heshima bila kumsikiliza. So I'm talking about listening. Unataka uheshimiwe, jua kusikiza. Huwezi kuheshimiwa kama hujui kusikiza. Utege masikio yako uheshimiwe kwa kusikiza.